Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak
You a way forward. Mungu anaweza ongea nawe, pesa weka tu, naingia kwa maombi. Mtu anapata pesa, ni kana kwamba pesa anamwambia hebu niletee chakula. Just the same thing. Sasa mnaniambia hatujapanga, mnataka tuingie.
Unaona nini kama hii pastor?
Yes.
Wacha nikwambie.
Yes.
Najua hatujaienda mission kama hii na wewe.
Yes.
But
Na ndio maana mnateseka, mlienda hiyo shida.
So
Mnapanga kama mwenye hawasomi Biblia.
No problem.
Yes.
Hii sio ile ya kupanga tuseme tunaenda tunapanga siku fulani tutaenda kufanya hivi.
Yes.
Ishafanyika. Na sisi tunakuomba tu.
Yes.
Tuende pamoja,
Yeah.
tujaribu kulinda mmoja wetu.
Yes.
Unilinde nikulinde. And it is through prayer. Hapa we have physical war and spiritual war.
I understand.
So mahali itakuwa ni spiritual war, unaweza ukatuongoza ukatusaidia vizuri sana. So I think without wasting time hapa tukikaa hapa tuna create attention.
Na unajua mbona mko na shida? Nimekuambia shida ni kwa sababu ya Bravo. Unajua Bravo pia analia. Na roho wa Bravo pia inalia. Analia. Kwa sababu badala mngemalizana na kijana ndio mkuje huko mnaacha problem ingine nusu. Ni kama umepewa mtihani kwa darasa, hamjafika kwa hii answer tena umeanza hii. Unaona? So kila kitu iko nusu. Ule analia huku, huyu anakuhitaji.
But hiyo tutaona.
Therefore it is a mistake.
Nitaongea na ndugu yangu hapa kwa sababu tunajua vizuri background ya Bravo.
Yes. Yes.
Hata tukimwacha pale 100 years hiyo pesa hatapata.
Yes. Yes.
Unaona?
Haizi pata yeye.
Haizi pata hiyo pesa.
Yes, haizi.
So nitaongea na ndugu yangu hapa, hata ikiwezekana kesho tuingie live na yeye.
Eh. Yeah. Yeah. Kesho ni
Wacha hiyo lawama yote ikuje kwangu.
Yes. Yes.
Wacha wanitusi, ile matusi yenye anatukanwa pale sijui nini, wacha wanitusi, sababu mimi nilienda pale na huyo jamaa analia.
Yes. Wacha
Umesahau tulikuwa na wewe live na tukakosa.
Haina shida, wacha tena turudi.
Tena unajua hii shida mnaenda hapa hata sahii ni bure mpaka tumalize ile.
Hata wale wavuvi walienda wakakosa, lakini wakati wali involve Mungu
Mimi sikujua ni pesa ndio inahitajika, lakini hiyo pesa itapatikana.
Haina shida, ndio nakwambia wavuvi walienda pale, lakini walirudi na neti bila.
So tukipata
But wakati Mungu wali Mungu,
Chunga chunga hiyo umbwa. Chunga hiyo umbwa.
Wakati wali involve Mungu, si unaona kila kitu ilienda sawa, walipata samaki mingi.
Yes. Mingi.
So
So tukipata tukitoa Bravo tutapata Charles.
Mkitoa unajua mkitoa Bravo, set a thief to catch a thief. Unajua ule jamaa bado ako na ile experience ijakufa ndani yake, na huyu jamaa bado ako na tactics pia ya kuingia huko ndani, unanipata? Kwa hivyo solution hii mnafanya mnaweka hawa kwa hatari sana. Sasa mngetoa ule, hata Bravo mwenyewe angesaidia sana, sababu kuna watu ambao wakiona vya Bravo watangota DCI uningote Lakini msipofanya hivyo bado kuna shida. Hii suluhisho ya Bravo ndio success mbele yenu.
Sawa, juu sahii tumefika hapa na hakuna vile tunaweza saidia Bravo as per now.
Yes. Yes.
Tunaomba tu tuingie huku
Yeah. So sawa, kwa sababu
tuone, kwa sababu tukikaa hapa tuna attract attention ya watu, na hawa watu unaona wanatembea tembea huku, hivyo ndio wanapelekanga information pale.
yes. Yes.
So tunataka tuchangamkie hii maneno before hii nini ikae sana.
Watu wenye anatuangalia.
Unaona? Hivyo ndio wanafanyanga, hata yule anapiga simu juu amepiga simu wapi. So tusikae hapa sana pastor, naomba utupeleke mbele ya Mungu ndio tuweze kuingia hapa tuone vile itakuwa.
Sawa.
Lakini nitaongea, tutakuja pale live na senior.
Okay.
Tarudi tena.
Naomba mrudi kwa sababu mi naona nikiomba hapa nimeona suluhisho ni ule. Unajua God is God of order.
God is God of order.
Tutakuja tu kwa sababu hawa watu ndio wamekuwa wakitusaidia kusaidia huyo jamaa.
Lazima hii ishe, ndio hii ishe. Yeah. God is God of order.
Unaona? Bado tutaenda tu kwao tuambie, kwa sababu mimi nilienda pale, condition ya huyo jamaa haiko sawa, haiko sawa hata kidogo. Unaona?
Yeah. Ndio maana bado
So kama tunaweza tukamsaidia na nini na nini, wacha sisi tumsaidie, kwa sababu kama ni kumuua, mimi ningemuua na hii mambo yake tungesaulika. Lakini Mungu, kuna ile Mungu kitu Mungu anataka kutoka kwake.
kwake. Yeah.
So kama ni hivyo, sisi hatujakataa, tutang'ang'ana hata sisi wenyewe, kwa sababu huyu jamaa wazazi wake hawajiwezi. Hakuna kitu tunaweza sema hapo ati tunangoja pale 100 years atatolewa pale. Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha watu waongee.
Wacha sisi wenye tulianza kumsaidia tumsaidie na wale watu ambayo hatuta force mtu, unaona?
Yes.
Lakini wacha hiyo lawama yote senior, wacha tu yule mwenye anakutusi, mwenye anataka kukutusi, wacha anitusi mimi, nita accept hiyo nini
Atusi. So mimi nataka nirudie.
unaona? Mpaka tusaidie.
Yeah, naomba tuombe. Tunataka kuingia kwa maombi na pamoja. Mmenishinda vita hata kama sikuwa nimeona. Mmeniweka kwa mission ambaye hata sina clue. Sina clue kabisa. Nataka tuombe na tutoke pamoja. Tunaweza omba?
Wananisalimia.
Tunataka kuomba pamoja na tuende. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ni asante kwa sababu ya mchana mwema ambao umetupea nafasi kukuja hapa. You are a God of order. Jehova, we ni Mungu wa mipango na mipango zako Baba zinaenda kulingana na mapenzi yako. Baba, umeona umetuma watu wako hapa. Jehova Jire, naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Baba ingilia kati. God, may you stand in the gap na mambo zote ambayo zitakuwa zinaendelea hapa. Mungu kubali tuone mkono wako. Kwanza naomba utusamee kwa sababu Jehova God uliweka Bravo kwa mikono yetu, na Jehova unyonge na kuogopa maneno ya watu Baba imefanya bado amekwama. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo utusamee makosa yetu, utusamee dhambi zetu, utusamee Yesu Kristo. Mungu ukitusamee, Mungu nitashukuru na Baba nitasema ni asante. Asante siku ya leo, asante Jehova God, umepanga hii mpango Baba, kubali Jehova safari yetu Baba, utume malaika wako atangulie mbele yetu, venye umesema in the book of Psalms 91:11 ya kwamba Yesu Kristo utatuma malaika wako Baba, malaika ambao ulituma mbele ya Petro akiwa anatoka kwa jela Baba, utume uwe malaika siku ya leo, waganga na wachawi ambao wamepanga, ambao wameunda, ambao wamejenga madhabahu zao, ninasema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu zote za giza, madhabahu zote za uchawi, madhabahu zote kutoka ulimwengu wa giza, shindwe kwa jina la Yesu Kristo, shindwe kwa jina la Yesu Kristo, shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, vita ambayo iko mbele yetu, nimeona vita ni kali, nimeona vita ni kali, vita imechacha, lakini Jehova God, kubali Jehova tuone mkono wako Baba. Kuna watu wanatusi, kuna watu wanarusha maneno, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu zao, hiyo mipango zao Baba ifike mwisho na tuone mkono wako. Ukitenda nitashukuru na ukitenda nitasema ni asante Baba. Tenda miujiza Baba, tenda maajabu, waone mkono wako, waone mkono wako, waone mkono wako, waone mkono wako. Hata kuna watu pia wamekwama Jehova God, wengine wamekwama Mombasa, wengine wamekwama chini ya maji, wengine roho yao imekwama kwa kaburini. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, maroho zote za giza ambayo imekamata watu, imekamata madhabahu zetu, imekamata watoto wetu, wengine wamekwama kwa pombe, wengine wamekwama kwa Umaskini, wengine wamekwama Jehovah God, hawawezi enda shule. Katika jina la Yesu Kristo, ninabomoa anga zote, ninakamata anga zote. Shetani una uwezo, shetani una mamlaka, shetani una uwezo, shetani una mamlaka. Baba, tenda miujiza Jehovah God. Mungu ukitenda nitashukuru. Baba ukitenda nitasema ni asante. Hata wenye wamekwama kwa ugonjwa, wengine wamekwama kwa kitanda cha wagonjwa. Baba wana pesa, madaktari hawezi fika, relatives wametoroka. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, Baba siku ya leo, Baba onyesha mkono wako, Baba nyosha mkono wako mbele yetu, na hata shida ambayo Bravo anapitia, Jehova kubali watu waone mkono wako katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini. Asanteni sana. Kwa hivyo umenilazimisha na tumeshaita jina la Mungu, siwezi kata. Yes, acha tuende, sababu kuna vitu zingine Mungu anapanga, anafanya bila kutuonyesha. Wakati wa Joseph hakuonyesha Joseph atakuwa governor, lakini alikubali Joseph aende. May God be with us. Yes.
Jesus Christ.
Amen.
Thank you, Pastor. Lakini tumechanganyikiwa. Yaani pastor hapa kama mtu anaonekana ako na nini? Sielewi ama ni njaa inawasumbua ama ni nini.
Nini?
Ni kama unaona hivi.
Kuona nini?
Ni kama roho imetuingia sana mpaka tunakaa ni kama tuko na njaa.
Tuchangamke, tuchangamke.
Twende tu sasa. Yes.
Na nguvu za waganga
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za maga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu.
Naona wako uchi huko.
I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. If you like, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. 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 I'm a soldier in the army.
Yule ako na Marvin.
I'm a soldier in the army of the Lord.
Wachana na yeye, hajatuguza.
If I sing, let me sing in the army. If I sing, let me sing in the army. If I sing, let me sing in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die in the army.
Pastor, punguza sauti. Unafaa upunguze sauti.
If die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier In the army. I'm a soldier in the army of the Lord.
Freddy.
Eh?
Kuna kulala chini?
Ha?
Kuna kulala chini?
Unajua huwezi lala tu chini ikifika wakati wa kulala. Wewe usimame risasi ikushike.
Unaona sasa kwenye wanapikianga chang'aa. Ile ni chang'aa inapikwa pale sasa ile.
Oh.
Ni chang'aa.
Hapa ni base.
Na bangi. Hapo ujue unaweza kufa anytime.
Oh.
Afande. Hebu enda hiyo side nyingine niende hivi.
Pastor, usiende huko peke yako.
Sawa, sawa.
Huku nanoka tu chang'aa.
Huku wanapika chang'aa.
Pale director.
Unaona condoms ni mingi hapa.
Kocha kidogo. Acha director kuje. Amulike kwanza tuambie ni nini.
Condoms ni mingi sana.
Huyo ni mtu.
Yeah? Kuna nini?
Ona damu.
Ni nini?
Ona damu.
Wewe, huyu anapumua kweli?
Usi.
Wacha kushika na mkono. We.
Ona damu.
Wewe.
Na hii damu imetoka wapi? Ona simu kwa kichwa. Simu kwa kichwa. Jesus Christ. Ona simu.
Uko na sindano? Lete hii. Hii wangu unajaribu kuangalia sensory nerves za mtu kama zinafanya kazi.
Ukiona hivyo, eh?
Hiyo haifanyi. Hiyo haifanyi.
Hufai kuangalia hapo hapo peke yake.
Kuna jamaa.
Kuna jamaa naona hapo hapo nyuma.
Jamaa anakuja. Hapana, huyu hatingiki.
Huyo ameenda.
Huyu hatingiki.
Unajua
Hatingiki. Hii ukiguza hapa mtu anafaa kutingika. Hizi ni nerves za mtu.
inafaa kutingika.
Anafaa kutingika hivi. Siku yote ile ukipata mtu kama ameenda kuna shuku.
Ona hiyo simu yote iko kwa kichwa ni nini imeingia hapo?
Acha.
Kuna mtu hapa.
Yameenda.
Shaenda.
DCI. Hii ni risasi.
Ona hiyo kitu yenye naona hapo nyuma.
Si ni risasi hii.
Ona hii.
Hii ni risasi. Na sasa kama inaweza kuwa bunduki yangu imetumika na he.
DCI.
Ilikuwa na bunduki.
Na kama bunduki yangu inaweza kuwa imetumika hapa.
Ilikuwa na risasi.
Yangu ilikuwa na risasi tatu.
Zilikuwa nayo. Si alisema zilikuwa tatu.
Zilikuwa tatu. Simu hiyo itacomplicate kila kitu. Juu hii
Hatuna gloves.
Fanya hivi kabla tuite
Tunafaa tupige simu.
Land Cruiser kuja kubeba. Hebu tuangalie kama tutapata cartridge hapa.
Angalia ni
Sasa ile sasa imeshatumika ile mabakshishi. Inaitwa marisawa. Hey. Sasa huku hata hapa hata njia bado mtu anaweza kuwa mbeba akaletwa akatupwa hapa. Cha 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 cha. Ha. Ah. Mungu saidie, siku ile bunduki yangu imetumika. Sijui nitaanzia wapi mimi. Mungu nisaidie. Hai.
Kwani kama imetumika inaweza kuletea shida?
Kama ni yangu imetumika itaniletea
Nasema nini?
Hai Mungu Jehova. Mbona mambo inazidi kuwa magumu hivi?
Sijakuelewa. Umeniuliza nasema nini?
Mbona mambo inazidi kuwa magumu?
Hiyo ni kusema nini?
Ati ikitumika unauliza kama itamletea shida.
Mbona imletee na si
Well, okay. Huwezi elewa.
Nani atajua bunduki nilinyang'anywa?
He was responsible kwa hiyo ni
Recorded everything.
Nani ataamini?
No, hakuna ni everything umerecord.
We have the evidence.
What if ni drama?
Hakuna evidence.
Hawezi amini.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Bunduki yako ikipotea na iende ifanye ukoro ama iue mtu.
Hii ni uhai. Hii ni uhai imepotea.
Kisu si
This is a criminal. Hii ni bunduki baba.
Kisu.
Hii ni bunduki.
Gani? Kwani wewe unajua kisu na bunduki?
Angalia.
Tafanya ileta shida.
Angalia hii kwenye imeingilia ni hapa.
Officer Ben, mbona unaongea hivyo kwa kamera sio?
Au ni shimo iko hapa.
Anaongea nini na hii ni? Hakuna kisu hapa. Afisa,
Hii si kisu.
nisaidie simu yangu hapo. Wacha niite nini?
Hai, Jehova Mungu wangu.
Maombi, maybe anaweza
Mungu wangu saidia, siku bunduki yangu imetumika. Ah. Ah.
Zilikuwa pande gani? Kuna director.
Nini?
Oh, simu.
Inakuwa na serial number.
Oh.
Kwa mbele.
Okay.
Vile unaona hapa vile kuna mainzi mingi.
Bana.
Sasa shida inaweza kuwa mbeba kaletwa hapa.
Yaani mtu anaua mwenzake alafu anatupa hapa.
Father Lord.
Like serious?
Baba nisaidie.
Siku hizi watu hawana huruma.
Nisaidie, I'm at my lowest.
Kwa sababu
Jehova, isikuwe ni bunduki yangu imetumika.
Baba yuri
Hii itatumika kunimaliza kabisa.
Jehova, naomba utende kulingana na mapenzi yako, na naomba ututetee kwa njia zote Baba yetu. Mungu, naomba ututetee Jehova God. Ninaomba ututetee Yesu Kristo. Baba, naomba ututetee Yesu. Baba, naomba ututetee Jehova God. Penye imefika ni wewe Mungu wetu. Penye imefika Jehova Jireh ni wewe. Baba, tuma Roho Mtakatifu Yesu. Baba, tuma Roho Mtakatifu Jehova God. Baba, siri zote ambayo wameficha kwa hii mlima, Baba, siri zote ambayo iko kwa hii msituni, Baba, ianze kujulikana siku ya leo. Maadui wote wenye wamejificha hapa, wamejificha na marisasi, wamejificha na masilaha, wamejificha Jehova God, wakimaliza watu, lakini katika jina la Yesu Kristo, Baba, njia kubwa ni kufichua siri. Baba, fichua siri Jehova, hata risasi ambayo imetumika Baba ijulikane, so that oh Jehova God tuwe free.
Kula mimi.
May you set us free.
Hii
God, may you set us free. God, may you set us free.
Hii
God, may you set us free. Set us free, Jehovah.
Yeah.
God, may you set us free.
Kazi inaweza enda.
Katika jina la Yesu
Na si kazi tu.
Itaenda katika jina la Yesu.
Haitaenda. Haitaenda in Jesus name.
In the mighty name.
Sasa wana hapa ni uhai wa mtu umepoteza.
Unaweza angalia sura tuone.
Wacha tutafanya hivi, tuite DC Fred, kama unaweza itisha tusaidizi tupate Land Cruiser, wao ndio wakuja wampendue ama
Sasa hiyo emergency.
Tunaweza mpendua si wenyewe?
Huyu si Charles.
Achana nayo.
Si Charles.
Achana nayo. Wacha wakuje, wajua kuna askari wenye wako
Watakuja.
La, lazima.
Lazima.
Lazima. Hii ni emergency. Mungu wangu. Mungu wangu nisaidie. Isije katokea ni bunduki yangu imetumika kumaliza uhai.
Kwanga kwa ground. Wanakuanga responsible.
Hana kitambulisho huyu.
Wao wana handle. Huwezi handle tuna mtu yeyote.
Huyu hana kitambulisho. Hana document yote kwa mfuko tunge.
Na mbona ofisa unamuuza bila gloves?
Ah, nimeguza, sijaguza mwili. Nimeguza nguo.
Wacha tuone kama watatuitishia gari yenye iko karibu.
Sasa mambo gani? Alikuwa mambo kama hii kutandika ni haraka sana. Bunduki, once bunduki imetoka mikono yako inaweza fanya mambo mingi sana.
Alafu nakumbuka pahali penye tuliibiwa hiyo bunduki ilikuwa pale.
Wapi?
Aha. Yeah, exactly. Na kuna
Hapa tu karibu.
Si ni hapa? Kwa milima hii.
By then pale. Na walikuja hivi.
Unaona nini kama hii?
Na sio mwili bado ni mwili bado iko moto sana.
Usipo record unaona kitu kama hii. Unaweza ekelewa. Mwambie ni wewe umefanya hivyo.
Lakini si ungechukua ka brief ka rekodi na hapa. Uaddress the camera useme mimi ni kweli imefanyika lakini sio mimi. Hii kitu itakutetea. Alafu direct itaweka.
Pasta, chunga chunga chunga. Kuna mwingine anakuja.
Ni rekodiwa.
Kuna jamaa mwingine naona pale.
Ati niwaambie vipi?
I was saying you just take a brief of recording, eh? Ukiangalia kamera. Then useme leo mnamo tarehe fulani nimekuja nikapata hivi. Ndio in case of anything itakuokoa pale. Director, focus na uweke date. Ndio mambo inakujanga inaanza kwenda hivi.
Watazamaji, leo hii amenikuta. Tumekuwa katika harakati zetu za kuchunguza kutafuta vile ni bunduki yangu ilipotea na kuokoa wenzetu. Lakini sasa tumekuja kupata kuna mwili uko hapa wa mtu ambaye amepigwa risasi, na nataka tu itokee kwamba bunduki ambayo imetumika si yangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yale mambo ambayo tumepatiwa, najua yatakuja kutendeka na atajidhihirisha, kwa sababu leo ni tarehe 14 mwezi wa Januari 2026, wakati wa kitu saa 7 saa 8 hivi adhuhuri, isije katokea, na ninajua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atasimama na mimi. Hii shughuli ambayo nilikuwa nafanya ni shughuli ambayo inakusaidia ya kuokoa uhai wa Bravo na kumtoa ndani na tuweze kupata wale ambao walipotea, Charles na Ibrahim. Lakini sasa mambo inazidi kwenda ikiharibika, uhai ndio umepotea hapa, na tunapoona vile nimefanya kuangalia, hii ni risasi.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.